أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Asante sana. Swali la 11 anasema, Shekhe, nataka kuoa lakini mke ninayemtarajia kwao kumbe wanasoma maulidi. Je, mimi kama mwanasunna itafaa kumuoa? Ni mimi Saidi Hamisi kwa Njeka, Tanga. Karibu.
Naam, kwa kweli tukisema kwamba eti tusioe ila kwa wazazi ambao hawasomi maulidi, tutashindwa kuoa, kwa sababu ni wazazi wangapi nchi hii ambao hawasomi maulidi?
Wachache.
Hii misimamo ya sunna ndio leo watu wameanza kuielewa, ni misimamo sahihi ya muda mrefu.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sasa tukisema kwamba eti ile nyumba ile kwa somo maulidi sana, basi usende ukaoa pale utakuwa tena hatutooa. Kwa sababu nilichogundua mimi kwa hii hali ya kuwa nimesomesha sana na kuwa ni shekhe na hesabiwa ni shekhe na watu, unaona eh?
Ndio.
Wala si mashekhe hivyo, lakini watu wanatuamini, unaona eh?
Ndio, Sheikh Hassan. Ndio.
Mtu anakuja anauliza, shekhe, mimi nataka kumuoa huyu binti, yeye mwenyewe kawa mtu wa sunna mzuri sana, lakini wazazi wake
Vindakindaki wanaita.
unaona eh? Mara nyingine hata wanakataa, ukikuona wewe Nassor umekuja na kikanzo kifupi na ndevu, no, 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 no. Aradhi aje mtu wa ngoma wa baikoko aoe, lakini yeye ni hivi.
Asa.
Lakini sasa ikitokea kwamba wameridhika, oh, mnusuru huyu binti, kwa sababu kilichoagizishiwa kwetu sisi ni yale maneno ya Bwana Mtume, tunkahul mar'a li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne.
Kabisa kabisa. Tayyib.
Akataja lijamaliha walihasabiha walimaliha walidiniha fadhfaru bidhati dini taribat yadaka.
Tayyib. Sahihi.
Mwanamke huolewa kwa mambo manne. Aolewa kwa sababu ya uzuri wake, aolewa kwa sababu ya koo yake, aolewa kwa sababu ya mali yake, aolewa kwa ajili ya dini yake. Lakini shikamaneni na mwenye dini, la sivyo mtaangamia.
Sahihi.
Unaona eh? Sasa kama huyu binti umemwona na dini, basi muoe, hata kama ikiwa mzazi, kwa sababu wewe tayari ameshakuwa chini ya mikono yako.
Dini ya kwako wewe sasa.
Dini ni yako wewe sasa.
Sahihi.
Na pia kama ukimuona kwamba pamoja na kwamba yeye amelelewa kule, kama una uwezo wa kumdhibiti na kumuelimisha, muoe, kwa sababu sasa tutawapata wapi hao wakiwa sunna 100 kwa 100?
Shughuli.
Unaona eh? Kwa hiyo hili halina neno, anaweza kaoa bila.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.